Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imesema kuwa mambo yote yanayogundulika kwenye tafiti za afya yataunganishwa na viwanda ili kuleta uzalishaji katika sekta hiyo. Akizungumza kwenye kongamano la saba la kisayansi lililoandaliwa na Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili Juni 27, 2019, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu Dr. Leonard Akwilapo amesema kumekuwa na viwanda vingi vinavyoletwa kutokea nje, hivyo ni wakati sasa na sisi kuwa na viwanda vyetu.
Viwanda vingi vinakuwa vimeletwa na watu kutoka nje, kwa hiyo moja kwa moja watakuwa wanatumia teknolojia ambayo iko kwao. Kwa hiyo tunachotaka kufanya sasa hivi ni kuwa sasa na vyanzo vyetu vya mapato, kuanzisha viwanda vyetu ambavyo vitachukua teknolojia zetu za ndani. Lakini kama ni kiwanda kina mtu anatoka nje, anatoka China, anatoka huko Ujerumani, hawezi kuchukua teknolojia yako wewe, atakuja na teknolojia yake ile na ataangalia matokeo ya research ambazo zinafanyika kule kwao, ndio anakuja anaboresha uzalishaji wake. Sasa tuwe na viwanda vyetu. Ninashukuru kwamba kupitia Wizara ya Afya kuna kiwanda kitaanzishwa kule Simiyu, kama mmesikia juzi bungeni waliongea hiyo, kitakachotengeneza hizi taulo za kike na vifaa vingine vya tiba. Kwa hiyo hapo ndio mwanzo wetu sasa kuanza kutumia tafiti zetu kuziingiza katika uzalishaji, na kitu tutatoka kwa njia hiyo.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS, Profesa Andrea Pembe amesema kuwa jukumu lao ni kubadili matokeo ya utafiti kuwa katika matumizi, ikiwamo kwenye sera ya nchi, kuongeza utoaji huduma kwa wagonjwa.
Katika vyuo vya afya nchini tunaongoza katika research na machapisho ya research, lakini vile vile tunaongoza katika kuisaidia serikali kufikia malengo yake yenye taifa lenye afya. Kwa mfano, kama nilivyosema, MUHAS imeshiriki katika tafiti zinazohusu ukimwi na vijimelea vya ukimwi, ambapo tulipitia taarifa zetu tulianzisha vituo vya kupima ukimwi, na hiyo ilitokana na majaribio ambayo tuliyafanya hapa katika tafiti zetu. Tukaangalia ni namna gani bora ya kukutana na wagonjwa wa ukimwi na pia namna gani bora ya kuwahudumia wagonjwa hao. Kwa hiyo tulipoanzisha, baadaye ikachukuliwa kama ni moja kati ya policy ambapo vituo vingi vimefunguliwa mpaka leo, na wote tunajua, tunasikia ukienda ukisikia tu mimi naenda CTC, unajua kwamba mtu huyu anaenda kwenye Counseling and Treatment Center ambacho ni kutoa huduma inayohusu mambo yanayotokana na ukimwi. Sasa tafiti yoyote inahitaji resources. Kwanza kabisa inahitaji watafiti ambao wana uwezo wa kufanya tafiti hizo, watafiti ambao pia wanatakiwa kuwa na uwezo baada ya kupata matokeo kujaribu kuyabadilisha matokeo hayo kuwa katika matumizi, aidha katika sera ya nchi kwamba mnabadilisha policy ya nchi, au katika kuhakikisha kwamba kutoa huduma kwa mgonjwa au wateja wetu kunaongezeka. Kwa hiyo MUHAS imekuwa ikishiriki sana katika hilo na kuhakikisha kwamba mara nyingi tunashirikiana na serikali, tunashirikiana na watafiti wengine wa ndani na nje katika kufikia lengo letu.